Mwanadada Mange Kimambi, jemedali mbea wa taifa, watu wanasema kwamba ni mwanadada ambaye anajua siri nyingi sana kuhusiana na wambea wa taifa hili la Tanzania, au sio? Mwanadada huyu bwana leo ameweza kufunguka vitu vingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na penzi la Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Ameandika ujumbe mrefu sana. Baada ya pale naona watu wengi wamecomment, comment ni nyingi mno, nyingi sana. Na nyingi wanasema kwamba dada Mange tulikumisi, Mange Kimambi ulikuwa wapi kuongea? Mange Kimambi tulikuwa tunajiuliza kwamba ili sakata likupite. Mange Kimambi nini? Nikajua da huyu mama kuna watu wengi kumbe wanamfuatilia. Ni mbea fulani hivi ambaye umbea wake watu wanadai kwamba una evidences na sio kutoa umbea tu ambao unakurupuka tu from nowhere unakuja kusema oh, nimesikia hivi, nimesikia hivi. No, Mange Kimambi yeye hanaga hizo, au sio? Sasa moja kati ya story ambayo mimi nataka nikudondosheni kwamba sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii Mange Kimambi bwana amerudi na anasema vipi bwana kuhusiana na vile vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch alinunuliwa na Diamond Platnumz. Unakumbuka kwenye ile sakata ambalo Zarina Hassan Zari Boss Lady aliachana na Diamond alafu then akatoka hapa Tanzania akarudi South Africa kwenda kuishi kwenye ile nyumba ya Diamond. We, Tanasha alimwashia moto balaa. Alimwambia Zari, Zari tunakuheshimu sana. Yaani Zari wewe usijifanye umetulia sana huko, eti huko kimya kwenye mitandao ya kijamii uonekani, tunakuheshimu mno. Hebu naomba ufanye hima utoke kwenye hiyo nyumba ya Diamond Platnumz kwa sababu huwezi ukaachana na kaka yetu. Mange Kimambi anamuitaga Diamond Platnumz kaka, au sio? Pale zamani alikuwa anamuita Domo na nini, lakini kwa sasa hivi anamuita kaka. So alikuwa anamwambia Zari kwamba bwana, kama umeachana na kaka yetu, toka kwenye nyumba yake. Kwa nini ung'ang'anie kwenye nyumba ambayo ya mtu ambaye umeshaachana naye? Zari alikuja akajibu jibu moja tu kwamba hii nyumba hakuninunulia mimi, au sio? Manake Zari sasa anasema hiyo nyumba hakununuliwa yeye, bali Diamond Platnumz alishawishiwa na Zari aweze kununua ile nyumba ili ya kwa ajili ya watoto wake, au sio? Manake Diamond Platnumz aliambiwa bwana, baby unatakiwa ununue ile nyumba bwana, au sio? So unajua tena Tiffah na Nillan wanakuwa na nini. Diamond Platnumz bwana, baada ya kushawishiwa na Zari, so unajua tena mwanamke akikushawishi mko kitandani amekulalia kifuani, lazima mwenyewe uingie mkenge. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana akaamua kumchukulia Zari ile nyumba. Sasa Zari anasema kwamba ile nyumba hakununuliwa yeye, bali walinunuliwa watoto wake. Bwana, sio kesi, ni moja kati ya story ambayo ilionekana kutrend kwa kipindi hicho, na Zarina Hassan baada ya kuona Mange Kimambi kamkazia sana uzi, akaamua kutoka kwenye ile nyumba akaenda kukaa kwenye nyumba yake ambayo anadai kwamba alijinunulia kama zawadi yake ya birthday. Sasa hivi Mange Kimambi karudi on air, na kitu kikubwa ni kwamba Tanasha Donna Oketch ndo hivyo kaondoka, anadai zile mali za Diamond Platnumz zibaki. So nakumbuka kuna kipindi ambapo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz waliweza kushare video ambayo inaonesha Diamond Platnumz katoka kumnunulia simu kali kweli kweli ya iPhone 11, simu moja hivi matata kweli kweli. Ina kamera kama tatu hivi kwa nyuma. Ni moja kati ya simu ambayo naona master star ambao wanatumia sana. Ukiona star fulani hivi labda class yake ni ya juu, lazima mkute na hiyo simu. Star fulani ambaye unayomjua wa hapa Tanzania, class yake ni ya juu kidogo, unamuona na hiyo simu. Kwa hiyo ni mastaa wetu wa Tanzania kidogo anapenda zile show off na nini, unajua tena. Sasa walishare video ambayo inaonesha Diamond Platnumz katoka kumnunulia Tanasha Donna Oketch simu ya vile, na hadi sasa hivi picha hiyo hapo kama ambavyo unaiona, Tanasha Donna Oketch yupo na hiyo simu. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho hicho ni kitu cha kwanza ambacho Tanasha Donna Oketch anatakiwa kukiacha kutokana na mujibu wa umbea wa Mange Kimambi. Lakini pia kuna gari, au sio, gari ambalo alinunuliwa siku ya birthday, gari fulani hivi kali kweli kweli. Watu wakasema we, hilo gari pia Tanasha Donna anatakiwa kuliacha. Hivi wa Tanzania wana nini? Wambea wa Tanzania design kama hawataki kabisa mchezo. Yani Diamond Platnumz bwana akiachana na mtu lazima kama kuna mali ambazo alimnunulia basi anaziacha nyumbani, au sio? Kama tu Zari alivyoacha kila kitu, basi wanataka pia Tanasha Donna Oketch asichukue gari wala asichukue simu, vitu vyote aviache nyumbani kama kweli penzi limevunjika. So unajua tena kuna watu ambao hawaamini kwamba ili penzi kweli limevunjika au tu ni kiki. So unajua tena kuna mambo mengi ambayo yanaendelea.
Watu wanaweza wakakazia kwamba ni kweli penzi limevunjika, lakini kumbe wala watu wanasema kwamba labda wanatafuta hata kuua au kuizima ile album ya Harmonize, watu wasitengenezee tena attention, bali attention iwe kubwa kwenye ile penzi la Tanasha pamoja na Diamond. Na kweli attention wamejaribu kuipata sana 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 sana, yani kama ni attention basi wameipata, kwa sababu watu wengi sasa hivi mitandaoni jicho lao au macho yao yapo kwenye penzi hili la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba gari lile aliache, au sio? Lakini pia Tanasha ni moja kati ya watu ambao kidogo hawakujengewa, au sio? Ya, hawakujengewa kwa namna moja au nyingine, bali Diamond Platnumz pamoja na Tanasha walikuwa wanakaa Mbezi kwenye nyumba ya kupanga, au sio? Ni horofa fulani hivi kali. Ukisikia horofa ni horofa kweli kweli. Diamond Platnumz hawezi kuishi kwenye nyumba ya kijinga. Kwa hiyo alikuwa anaishi kwenye horofa fulani hivi ambalo ni kali kweli kweli, au sio? Sasa ile nyumba yenyewe ni ya kupanga, ijapokuwa kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch kaisusia na yeye kaenda kupanga Masaki kwenye moja kati ya apartment kubwa, au sio? Ya, Tanasha Donna Oketch ameenda huko. Sasa kwa sasa hivi yuko Kenya, lakini ile siku ya show yake pale Element, baada ya kutoka pale alienda Masaki kulala na nini, so watu wakawa wamejua kwamba kumbe hata kwenye ile nyumba Tanasha Donna Oketch kashaitelekeza, au sio? Kwa hiyo kuhusu swala la nyumba maybe itakuja eleweka hapo baadaye kwamba labda naye alikuwa ameshajengewa nyumba na nini, labda alikuwa jamia, lakini haipo mitandaoni nyumba ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, tofauti na hiyo ya kupanga huko Mbezi Beach. So kitu ambacho kapata faida kwa Diamond Platnumz Tanasha Donna ni kwamba kaongeza ma followers, au sio? Alikuwa na followers kama 78K kipindi anakutana na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi ana 1 million point five. Ni wengi sana, wengi mno. Ndio maana watu wanasema kwamba Tanasha Donna amshukuru Diamond Platnumz kwa sababu faida ambayo ameipata ni kubwa sana ukilinganisha na hasara, au sio? Kijulikane nini nyuma pazia ambacho kimevunja penzi la Tanasha pamoja na Diamond, lakini faida za Tanasha Donna Oketch ambazo kazipata kutoka kwa Diamond Platnumz ni nyingi sana ukilinganisha na hasara, au sio? Kapata faida ya mtoto, kapata faida ya fan base kubwa, kapata faida ya kujulikana kimataifa, kimziki, lakini pia kapata faida ya kuongeza mafollowers, au sio? Ya maana yake child support nini atapata, au sio? Ya mtoto lazima bwana atategemea kwa baba na nini, atapata kila kitu. Kwa hiyo ni moja kati ya faida ambazo Tanasha Donna Oketch maana yake atakuwa anapata kupitia mgongo wa mtoto wake. Diamond nitumie pesa, mtoto anaumwa kumbe ataumwi. Diamond nitumie sijui nini, mtoto sijui afanyaje, vitu kama hivyo, au sio? Mwanamke ni moja kati ya watu ambao kidogo wana akili sana kuhusiana na swala zima la kumnyonya mwanaume pesa. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch manake pale hivi mpaka yani sijui mpaka lini, lakini ataendelea kupiga hela kutoka kwa Diamond Platnumz kwa sababu kuna mtoto wake pale, au sio? Dropisha comment yako kuhusiana na hili sakata la Mange Kimambi kurudi kwenye mitandao ya kijamii, na sasa hivi stori kubwa ni kwamba Mange Kimambi atavitaka vile vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch bwana alivipata kutoka kwa Diamond Platnumz. Niseme ongeaji sana, dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.